Leo ninazungumzia fursa ya kusoma Marekani kupitia udhamini wa Fulbright, yaani Fulbright Scholarship Program. Hii ni fursa kwa Watanzania. Kwa watu wa nchi nyinginezo, fursa hii inapatikana kwa kupitia kila balozi ya Marekani katika nchi husika. Huu ni ufadhili unaotolewa na serikali ya Marekani na unakuwa unaongozwa katika nchi uliopo kupitia ubalozi wa Marekani katika nchi uliopo. Nazungumzia katika fursa hii ni kwa Watanzania, maana yake ni kwamba fursa hii imetangazwa kupitia ubalozi wa Marekani uliopo nchini Tanzania. Ni fursa ya kuja kufanya master's degree au PhD degree nchini Marekani. Udhamini huu hapa unafahamika kama ni Fulbright Junior Staff Development, Fulbright JSD. Ndani ya Fulbright kuna makundi mengi au kuna program nyingi ndani ya Fulbright. Hii ni Fulbright JSD Junior Staff Development. Ni tofauti na ile program ya Fulbright ya kuja kufundisha Kiswahili au kufundisha lugha ya nchi yako kama sio Mtanzania. Ni tofauti na program ya Herbert Humphrey. Ni tofauti na program ya Fulbright Researchers wanakuja kufanya research. Hii ni kwa niaba ya watu wanaofanya masters na PhD. Mimi nilikuja Marekani mwaka 2008 kupitia udhamini huu wa Fulbright. Lakini haukuwa huu wa JSD, ulikuwa ni wakuja kufundisha Kiswahili, yaani Fulbright FLTA Foreign Language Teaching Assistantship Program. Program ya Kiswahili nitaizungumza pembeni, bado haijatangazwa, lakini hii hapa imeshatangazwa rasmi. Vitu vya kuzingatia ni kama vifuatavyo. Programu hii lazima uwe Mtanzania. Kama ulishawahi kupata Fulbright program before, itakulazimu usubirie miaka 2 kuweza kuomba programu hii tena, kama unataka kuomba programu hii ya Fulbright ya Masters na PhD. Programu hii hapa unaomba scholarship ya Fulbright. Ukishapata ndio itakuja masuala ya vyuo baadaye. Tunaomba programu hii mwaka huu 2023 kuja kuanza kusoma mwezi August 2024. Ni vitu gani udhamini huu unakava? Utakava nauli yako kutoka Tanzania kuja Marekani, utakava tiketi ya ndege, naamini tiketi ya ndege ndio nauli, itakava visa fee, itakava medical health insurance, itakava ada yako ya shule, itakupa na living expenses. Nisikilize kwa makini. Programu hii japokuwa tunasema inatoa udhamini wa masters na PhD, kumbuka programu hii ni kwa muda wa miaka 2. Maana yake ni kwamba masters ni miaka 2. Kama wewe unasoma PhD hakuna tatizo. Kumbuka kwamba baada ya miaka 2 programu ya Fulbright itakwisha. Ila wewe ni jukumu lako kutafuta another funding toka katika chuo au sehemu yote ile pale. Ila tufahamu kwamba vyuo vingi utakavyokwenda kusoma, wale mnaomba PhD, usiwe na wasiwasi, una uwezo wa kutafuta funding, yani assistantship. Kwa Tanzania tunaita TA, tutorial assistant, au tunaita kama seminar leaders. Kwa utapata funding ya wanafunzi, msaidizi, teaching assistant, tutorial assistant, au wanaweza kaita research assistant, uweze kuendelea na funding yako kama kawaida, lakini inakuwa ni nje ya Fulbright. Maana yake utatoka katika J1 visa ambao ni exchange visitor visa kwa upande wa Fulbright baada ya miaka 2, kama unasoma PhD kwa niaba ya kuja kufanya international student, utahama kuja kuwa F1 bila tatizo lolote pale. Kwa mtu anaenda kusoma maelezo haya ya hii program usichanganyikiwe. Yes, inakulipia miaka 2, ila kama unasoma PhD, maana yake PhD ni zaidi ya miaka 2, utaconvert funding yako toka kwenye Fulbright kwenda kuomba assistantship. Kikubwa uwe na matokeo mazuri, utaweza kuconvert na hiyo inawezekana. Ninafahamu watu wengi ambao wameshaomba programu hii kwa PhD na wamesoma na wamemaliza PhD kwa utaratibu wa kuconvert toka kwenye J1 visa, exchange visitor visa under Fulbright, kuhamia kuwa international student katika F1 kuwa under assistantship program kwa upande wa chuo. Sasa basi, ni jukumu lako kuhakikisha kwamba huwezi kuzima moto. Hii hapa ina masharti mengi sana, ina essay za kujibu. Hakikisha umejibu essay.
Uzuri wa scholarship hii, hautakiwi uwe umefanya mtihani wa Kiingereza, haitakiwi umefanya mtihani wa GRE au GMAT kwa sababu unafanya masters na PhD. Hivyo vitu utavifanya kama ukiitwa kwenye interview na ukapita kwenye interview. Guess what? Ubalozi wa Marekani utakulipia hela ya GRE au GMAT, itakulipia hela ya kufanya 12 exam. Usio na wasiwasi na hilo swala as long as umepita kwenye interview. Kikubwa ni kuhakikisha kwamba CV yako unaandika katika competitive way, kuhakikisha kwamba zile essay unazijibu kiundani, andika vizuri, hakikisha Kiingereza chako, hakikisha points zako, jua logic behind ya hichi kitu ni nini. Obviously lazima mtu una work experience kama inavyofahamika ni junior staff development. Obviously huwezi kuwa umemaliza tu shule leo leo hii unaomba. At least working experience ionekanike, iwe ni volunteering, paid au unpaid work experience inahitajika. Nitakwenda kuonyesha kwenye screen maelezo zaidi ya hii program, lakini nataka tu uhakikishe kwamba programu hii, hakikisha unawatumia watu wengine na wenyewe waweze kuomba. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba watu wengi wanapata taarifa za programu mbalimbali na sio kamati ya roho mbaya kuhakikisha kwamba inaishia tu kwako wewe kama wewe. Hii hapa ni website ya ubalozi wa Marekani, ambapo ukifungua website hii ambayo ukifungua inabidi ujue ni wapi utakapokwenda kuangalia fursa za scholarship US Embassy in Tanzania. Ukifungua, ukifika chini kuna sehemu inayoitwa Education and Exchanges. Ukifungua hiyo sehemu zitakuja different programs ambazo zinatolewa hapa katika ubalozi wa Marekani. Kwenye sehemu ameandika local programs, ukishuka chini kuna sehemu imeandikwa Fulbright program. Ukifungua hii program ambayo ni Fulbright, ndani ya Fulbright kuna program nyingi, lakini hapa tunazungumzia program ya kuja kusoma masters na PhD. Kama nilivyozungumza awali kwamba mimi nilikuja na program inayoitwa hii hapa Fulbright Foreign Language Teaching Assistantship Program, FLTA. Mimi ndio nilikuja nayo hiyo hapo. Kwa ndani ya program ya Fulbright ziko program nyingi. Program ya masters ni hii hapa ambayo inaitwa ni Fulbright Foreign Student Program, maarufu kama zamani ilikuwa inaitwa ni Fulbright Junior Staff Development. Kwa ukifungua program hii hapa Fulbright JSD, ambayo ukija kuangalia kwenye maneno hapa juu inaitwa ni Fulbright JSD. Zamani ilikuwa inaitwa, walikuwa wanaita tu Fulbright Junior Staff Development, lakini ni kwamba ni Fulbright Foreign Student Program. Hii program imeshafunguliwa kama nilivyozungumza kwa academic ya mwaka 2024 2025, kwamba application ziko wazi mpaka deadline tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka 2023, ndio deadline ya namna ile pale. Sasa watakao apply, ukiwa shortlisted for interviews utakuwa scheduled for the interview mwezi wa 4 mwaka huu, kwa niaba ya kwenda kusoma mwakani kuanzia mwezi wa 8. Kwa programu hii inahusu kitu gani? Kama nilivyozungumza, kila nchi unaangalia kwenye ubalozi wao. Wa Kenya wataangalia kwenye ubalozi wa Kenya, Waganda wataangalia kwenye ubalozi wa Uganda. Sasa hii program inataka mtu inatoa financial assistance kama nilivyozungumza, maximum of 2 years katika graduate school kwa Marekani. Ndio kitu kama cha namna hiyo hapo. Sasa katika hii program, kwa mtu atakapokuja kusema anataka kufanya masters ni miaka 2. Akifanya PhD, japokuwa PhD ni zaidi ya miaka 2, atalipiwa miaka 2 na Fulbright, atapewa J1 visa, lakini atakuwa na responsibility huyo mtu yeye kama yeye kuhamisha ule utaratibu kutoka kwenye J1 kwenda kwenye F1 kupitia assistantship ya chuo alichopo, ataomba scholarship katika chuo alichopo. Kwa hiyo application link ni hii hapa ambayo imewekwa hapa, utaifungua hapo, lakini kama una maswali utawatuma maswali yako hapa. Sasa katika vitu ambavyo vinaangaliwa ni vitu gani katika hivi hapa? Kwamba Fulbright hii program ni kwamba is open to only any candidate ambaye ana sifa zifuatazo, ambapo amezungumza kwamba Any qualified candidates, lakini women ndio wanapewa kipaumbele zaidi ambao hawana extensive experience Marekani. Maana yake ni kwamba tunataka watu program hii, watu ambao hawajawahi kufika Marekani katika hii program, lakini mtu ambaye ameshawahi kupokea Fulbright within the last 3 years, recent wa Fulbright, kama ulishakuga ni Fulbright FLTA or any other beneficiary of Fulbright, haiko eligible unless otherwise hiyo imeshapita miaka 3. Ninafahamu kuna baadhi ya watu ambao wameshaikupata, walikuwa Fulbright mara ya kwanza wakapata kwa mara ya pili, lakini kama wanavyozungumza kwamba kumbuka, and it should be emphasized that the maximum period of funding ni miaka 2. Maana yake ni nini? It is important to note that doctoral candidates will typically need to secure additional funding to complete their course of study, and we prioritize selection hiyo kwa upande wa masters over PhD. Kwa hiyo wanatoa kipaumbele kwa upande wa masters, ila kama ukichaguliwa, nimeshafahamu watu wengi wameshakuja kwenye PhD, ni kwamba huyo mtu atalazimika yeye mwenyewe atafute extra funding ambayo atatafuta kupitia kitu kinachoitwa assistantship. Watu wenye disability wanakuwa encouraged. Sasa eligibility ni hizi hapa. Lazima huyo mtu awe raia wa Tanzania au permanent resident wa Tanzania, ambaye amequalify, mtu mwenye ni raia wa Tanzania. Academic achievement, ana matokeo mazuri katika field anayoenda kuomba, must show high motivation and serious commitment ya kurudi nyumbani atakavyorudi akimaliza. Huyo mtu lazima awe na bachelor degree. Tanzania obviously ni miaka 3 degree nyingi, hakuna tatizo, lakini ni equivalent na miaka 4 ile pale kwa mtu naomba masters. Unaona? Kitu kingine ni kwamba applicants who wish to pursue in the field other than the current study lazima aoneshe background katika hiyo field. Obvious, kama umesoma political science, omba masters ya political science. Ila kama unataka kubadilisha program, kwa mfano wewe umesoma sociology, unataka kusoma law, lazima uoneshe demonstrate adequate qualifications or background in that field kupitia work experience. Hawahitaji katika kuapply na kuwa selected, hawahitaji standardized test GRE au TOEFL au GMAT, ila ukishapata sasa watakulipia wenyewe ukafanya huo mtihani upate hizo score. Swala lingine ni hili hapa, kipaumbele wanatoa kwa mtu ambaye anafundisha chuo kikuu au ana malengo ya kufundisha chuo kikuu baada ya kuwa amemaliza kusoma. Maana yake ni nini? Applicants must be affiliated with or committed to working at academic institution or public private institutions in Tanzania upon return and should have endorsement of their home institution. Kwa hiyo ukienda kuchukua recommendation, kama wewe sio mwanafunzi mwalimu wa chuo kikuu sasa hivi, katika recommendation letter kama ni professor anakuandikia, basi aoneshe kwamba wewe una commitment ya kurudi na utafundisha katika chuo fulani Tanzania. Applicants awe na commitment ya kurudi nyumbani baada ya pale. Obviously lazima uoneshe katika statement of purpose kwamba unarudi nyumbani kufanya nini, commitment of being academic professor or instructor katika chuo kikuu. Hawataki watu wenye extensive experience ya Marekani. Awe na bachelor degree, kama anaomba bachelor degree at least mpaka kufikia March 2021. Maana yake ni kwamba huyo mtu mpaka March 2023 awe na 2 years of work experience, ndicho anachokitaka ni hicho. Unaona, wanataka kwamba huyo mtu awe ana 2 years of professional relevant work experience katika ile prospective study aliyoifanya. Tunaposema work experience, inaweza ikawa ni paid au unpaid. Obvious English proficiency anakuwa nayo, ataenda kufanya ile mtihani. No applicant may receive more than one Fulbright including hiyo hapo. Kwa huwezi kuchukua na program mbili ukachukua Fulbright FLTA au Humphrey program na at the same time ukawa Fulbright ya JSD kufanya masters. Ila kama wewe umeshapata program nyingine ya Fulbright, itakulazimu kusubiria miaka 3 kuweza kuapply program nyingine ya Fulbright. Kwa hicho ndio nakizungumzia ni hicho hapo. Hii hapa nikumbuka ile funding ni miaka 2, kwa priority tunatoa kwa watu wa masters. Ila kama ukipata PhD, maana yake ni kwamba PhD candidates wamekupa hapa, unaona kama ukienda kusoma PhD ukashindwa kusecure ile funding ya kuendelea, obviously utarudi nchini kwako, ila obviously ni rahisi kupata continue funding kama ukienda katika vyuo ambavyo vina Assistantship katika mazingira ya namna ile pale. Na application hiyo ni online application ndio inayokuwepo. Paper application is not acceptable. Only finalist, kwanza kuna nini kwamba wanakwambia ni shortlisted ndio watakao kuwa wataitwa kwenye panel interview. Kutoka kuna interview ambao mtafanya interview na hao ambao wanao finalist hapo watafanya medical supplementary form, watafanya hizo English test, watalipiwa na ubalozi wa Marekani pamoja na kufanya mtihani wa GRE au GMAT kutokana na hizo program. Sasa hiyo ndio hapo. Sasa hiyo application ukija hapa kwa mtu ambaye alishai kufanya application ya Fulbright yote pale, atakuja hapa kama returning user. Kama ni first time una create account. Ukienda ku create account hii hapa na kwenda kufanya application hii, kumbuka ina essay nyingi. Usizime moto kwenye hizo essay. Usitype essay kupitia moja kwa moja kwenye humu ndani, type essay kwenye Microsoft Word. Tumia program kama hii hapa inaitwa grammarly.com. Ngoja nikuoneshe. Grammarly.com. Nenda kwenye hii program ya grammarly.com. Ukienda katika hii program, obvious, ukienda uta create account huko. Ukienda kwenye grammarly.com ni free, itakusaidia kusahihisha makosa unayoyafanya ya Kiingereza. Hakikisha hii ni free program ambayo unaweza kuitumia katika mazingira ambayo ni ya kawaida. Jibu maswali yako essay vizuri. Hizo essay unazoweza kuziandika, hakikisha kwamba kuna mtu mwingine unamwomba akusaidie kuziangalia ili kuweza kuzijibu. Kwa hiyo hiyo ndio program ya Fulbright ambayo unatakiwa kuomba kwa kipindi hiki hapa. Ni online application. Ukitaka nitakufungulia hapa, kuna hiyo instructions, kuna hiyo checklist, alafu kuna study objectives. Hivi vitu vyote wanakuambia, oh, mbona wanakuambia not authorized? Ngoja. Ngoja one second. Kwa ukienda kuangalia hii hapa, wamekupa masharti yote, guide ya kila mwaka. Yaani hii hapa ni guide ya kuiangalia kila swali unatakiwa ufanye vitu gani, kila kitu kimewekwa humu ndani, yani katika kujibu, kwenda kujaza akaunti inafanyaje. Kwa hiyo lazima uangalie, fuata hizo instructions katika vitu vya namna hii hapo. Maswali, swali la kwanza wanataka uandike kama ni nini, kama una uraia gani. Kwa hiyo ni maswali yote ambayo unatakiwa kujibu kama namna hiyo. Kwa hiyo ukisoma hii guide imekupa eligibility. Hii ni specific kwa niaba ya watu walioko Tanzania. Kila swali, swali la kwanza mpaka swali la mwisho yameandikwa humu ndani. CV yako iandikwaje? Uandike CV, unaambiwa kwamba hiyo CV isizidi page 4. Ikizidi page 4 hilo ni tatizo, haitokwenda, itakataa. Umeambiwa kabisa ikizidi page 4. Ila angalia kwamba academic unaandikaje, andika the post secondary. Maana yake usiweze kuandika mimi sijui shule ya msingi nilisoma wapi. Hawataki mambo ya namna ile, ni post secondary education. Kwa hivi vitu vyote vimeandikwa humu ndani. Professional kazi vyote vimeandikwa humu ndani. Ila kama una maswali unaweza kuuliza, awards zimewekwa humu ndani. Kama ushapokea scholarship humu ndani, academic materials humu ndani, language skill. Ikifika kwenye masuala ya English proficiency test, yale ma test score usijaze test, don't add unless others umesha kufanya hiyo mitihani. Usijaze GRE, usijaze vyote vile pale, kwa sababu hiyo utakuja kufanyia sio swali la compulsory. Kumbuka swali compulsory linakuwa lina alama ya nyota. Study plan. Sasa hivi ni vitu ambavyo vyote vimeandikwa humu ndani. Instructions zake ziko humu ndani. Personal statement, vitu gani vya kuandika vimewekwa humu ndani. Kwa kila kitu kiko humu ndani, kimewekwa humu ndani. Recommendations, usiwaishe hizo recommendations za watu, signature, unakuwa umemaliza kufanya application. Sasa katika hii application kuna maswali ya aina mbili. Kuna maswali ambayo yana alama hii nyota, yani aka kanyota, unakuta kaswali kana alama hii kama nyota. Ukiona swali lina nyota, maana yake swali ni compulsory kulijibu likiwa lina nyota. Do you hold or are you applying for US? Kwa jibu kama swali namna ilikuwa na nyota, maana lazima ulijibu. Swali likiwa halina nyota sio lazima.
Ndio maana yake ni hivyo. Kwa kwenye English proficiency mfano au graduate test sio lazima. Haya, ngoja nikuonyeshe checklist. Sijui kwa nini nakataa kutoa checklist. Lakini checklist ni hizo document wanazozitaka, statement, vitu vya namna ile pale ambavyo ukienda kuviangalia ni vitu vya kawaida. Ninachotaka kukifanya ni hiki hapa. Nataka wewe uende ku search. Ukishapata hiyo hapo, link ya hii hapa na iweka kwenye video hii, lakini hakikisha ni kwamba una share video hii na watu wengine. Kama wewe hutaki scholarship sio tatizo, hakikisha una share na watu wengine na wenyewe, ili na wenyewe waweze wenyewe kunufaika na fursa hii hapa. Hakikisha vile vile unaenda katika YouTube yangu ya Kiswahili ni youtube.com/ebmswahili. Ukienda katika link hiyo utakuta kuna video nyingi sana za Kiswahili, lakini ukienda kwenye channel ya, ukienda kwenye ya Kiingereza itakuwa ni EBM Scholars, ambapo utakavyoweza kitu cha namna ile pale. Kwa watu ambao wanataka service ya kwangu ya mimi kuwasaidia ku apply scholarship, kwa upande wa bachelors na masters na charge $2,500, upande wa PhD na charge $3,000. Hii sio ku apply program moja, ni kwenda ku apply program nyingi kuhakikisha kunapata full funded scholarship katika mazingira hayo hapo. Hii program ya Fulbright yenyewe itakulipia hela ya visa, itakulipia nauli, itakulipia chakula, itakulipia malazi, itakulipia na ada kwa kipindi utakachokuwepo Marekani katika program hii hapa. Kwa hiyo ukija katika YouTube channel, ukiangalia kuna EBM Swahili ambayo ndio channel yangu ni hiyo hapo. Humu ndani kuna video nyingi sana ambazo utaweza kujifunza. Kama hujawahi kukutana na hizi video, please nenda pale utajifunza mambo mengi sana. Ambapo ukija tena vile vile kuna EBM Scholars ambayo hiyo hapo utaona vile vile kuna videos nyingi sana humu ndani za kusaidia. Lakini vile vile nina separate channel ambayo inaitwa Fully Funded Scholarships with EBM. Hii hapa ni channel yangu nyingine ambayo ina video za scholarship tu, hamna video nyingine unaweza kuikuta humu ndani. Ni video za scholarship pekee ambapo nakushauri na wenyewe uweze kuifuatilia katika mazingira hayo hapo. Lakini vile vile una uwezo wa kwenda katika website yangu ambayo ni ebmscholars.com. Ukienda katika hiyo hapo utakutana na videos au utakutana na maelezo mengi sana na jinsi ya kuweza kuwasiliana na mimi inakuwaje. Ni website yangu ambayo ni www.ebmscholars, ambapo hiyo hapo utakutana na vitu vingi ambavyo vitakuwa vina msaada kwako, na namba ya simu iko mundani na email hiyo hapo kuweza kubook appointment ya kuweza kuwasiliana na mimi kama unataka. Kwa hiyo karibu sana katika EBM Scholars. Kama una maswali yote ile pale, kuna WhatsApp number iko hapo kwenye screen, una uwezo wa kuipata. Lakini vile vile kwa email ni hiyo hapo ebm@ebmscholars.com, ambapo unaweza ukanipata vile vile. Kumbuka, hakikisha una share video hizi hapa na watu wengineo, uweze kuwa mmoja wa watu ambao wanaweza kunufaika. Kwa hiyo hiyo ndio Fulbright ya kusoma Masters na PhD kwa Watanzania. Watu wa nchi zingine, hakikisha unaangalia programu hii katika ubalozi wa nchi yako. Until next time, ni mimi hapa Ernest Boniface Makulilo, EBM, nikiongea toka Marekani.